Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yeah.
Hiki kimetokea katika muda mrefu yeye kuwa madarakani. Unajivunia kiasi gani hasa wanawake?
Tunajivunia sana mama anaupiga mwingi sana na katika madaraka yake unaona kwa mfano mambo ya matuzo manini kama hivi, umeelewa, tupo hapa. Tunashukuru serikali kiujumla, kikweli wanafanya kazi nzuri sana. Yeah.
Kitu kingine Nandy,
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mmependa nyingi sana.
Yeah.
Nini baada ya kuwa umechukua baadhi ya tuzo?
Kazi nzuri, naahidi tu kutoa kazi nzuri zaidi na zaidi, tuendelee kusapotiana. Yeah.
Najua tunaingia ndani, tuzungumzie kuhusiana na Siwezi, moja kati ya ngoma ambazo pia zimeenda viral sana na tumeona baadhi ya moments ambazo zilikuwa kwenye video yako.
Yeah.
Ile moment una unajining'iniza ile mara umeingia kwenye jeneza. Hem, tuambie kuhusiana na ile idea ilitoka vipi ile?
Idea ni funzo kuonyesha vitu hivyo vipo katika mahusiano, watu wanachomana moto, watu wanauana, watu wanafanya hivi, watu wanafanya vile, umeelewa? Lakini lengo ni kuelimisha pia. Tuko na kampeni ambayo wiki ijayo tutaifungua rasmi, inaitwa Funguka. Mtaona tutakachofanya. Lakini ile ilikuwa ni mwanzo tu wa kuonyesha kwamba hivi vitu vipo, umeelewa? Lakini haviruhusiwi kufanya hivyo. Mapenzi yapo, watu wanaumizana, lakini pia kuna kumove on.
Okay. Watu wakawa na comment nyingi sana juu ya video yako.
Yeah.
Nandy anaonekana ni mwanamke ambaye anateswa sana na mapenzi, ndio maana ameamua kuja na Siwezi.
Naishi katika jamii, jamii naiona na marafiki, ndugu jamaa na marafiki, naona vitu tofauti. Naimbia mimi, naimba kutokana na vitu ninavyoviona.
Okay. Hem, tuambie kuhusiana na ile moment wakati unaingia kwenye jeneza mle ndani, baada ya kutoka kwenye jeneza, kuna ndoto zozote ambazo zinakujia sasa hivi labda pengine?
Hakuna ndoto yoyote ambayo ilinijia kiukweli. Lakini ilikuwa ni moment ngumu sana. Unajua ile ni jeneza, sio kitu cha kawaida. Ilikuwa ni ngumu sana, sio tu jeneza, hata kujining'iniza ili nadhani nimeshare clip kwenye nini yangu jinsi ilivyokuwepo.
Some videos.
Haikuwa rahisi kupata uhalisi.
Okay.
kitu kingine tumeona launch kubwa ya tuzo za muziki siku ya leo. Kubwa sana inaonekana wanaume. Je, unahisi wanawake wako wapi katika hizi tuzo? Kwamba je, hawaonekani au labda ni kitu gani ambacho kinawafanya wanawake katika nchi ndogo?
I think kwenye category wanawake wote wapo, ni baadhi sana wapo. Lakini pia wanawake ni wachache kuliko wanaume. Unajua wanaume wanamuziki ni wengi kuliko wanawake. Tupo wote. Na naamini miaka inavyozidi kwenda wasanii wanazidi kuongezeka.
Okay. Humo ndani vipi? Tunaenda kuchukua zote au?
Sijui, inshallah.
Unajisikiaje kuwa part ya Tanzania Music?
Vizuri sana. Najisikia vizuri.
And kitu kingine ni kwamba this is Uni Media, right? Ambayo nimeshika mimi hapa inahusisha na masuala mazima ya vijana.
Yeah.
Yes, katika tasnia nzima. Je, unahisi hizi tuzo zina mwamsho gani katika vijana wanaokuangalia wewe kama jicho la Tanzania ambao unafanya muziki?
Zina mwamsho mzuri. Unajua tuzo ni tuzo tu. Inaonyesha jinsi gani unafanya kazi, jinsi gani watu wana appreciate kitu chako. Maana next time kwa wanamuziki ambao wanatuangalia, wanaotamani kuingia katika muziki, wanajifunza kitu. Labda miaka 3 ijayo, 4 ijayo, huwezi jua mtu mwingine ataweza kuwa amesimama hapa anaenda kuchukua tuzo yake.
Na neno gani hasa unaona katika vijana ambao wanakuangalia?
Tufanye kazi, kazi iendelee.
Okay. Thanks sana kwa ajili ya simu yako.
Asante sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.